Nchini wakiwemo maafisa wa kliniki, maabara na maafisa wa mpango wa afya kwa wote wameandamana kwa amani mapema leo katika kaunti ya Nairobi na kuwasilisha malalamiko na matakwa yao katika afisi za Wizara ya Afya siku 2 baada ya kutangaza mgomo.
Siku mbili baada ya kuanza kwa mgomo, muungano wa wafanyikazi wa afya umewasilisha malalamiko rasmi kwa Wizara ya Afya ukitaka serikali kuu na zile za kaunti zitekeleze makubaliano kukiwemo kutiwa sahihi kwa mpango wa CBA.
Tumekuja since 2023 hapa tukapata final harmonization, but saa hii as we speak we are jobless. Hatuna kazi kabisa. Some of us are depressed.
Vyama vya afya sasa vinasema licha ya mabilioni ya fedha kutengwa katika bajeti ya kitaifa ya mwaka huu kwa ajili ya maafisa wa afya, maelfu ya wahudumu wangali wanafanya kazi kwa mikataba ya muda. Kwa sasa wahudumu wamesisitiza kuwa mgomo hautasitishwa hadi matakwa yao yatimizwe kikamilifu. Kinyume na hayo, watasusia hadi pale baraza la magavana litakapochukua hatua madhubuti.
Despite ourselves having demonstrated for more than 6 months and gotten a budgetary allocation of 8.9 billion to confirm the universal health coverage staff on permanent and pensionable terms, the governors have refused to do so.
Council of Governors have just decided that they have called this strike and they are not going to issue those letters of permanent and pensionable. So from here, the only salvation is the Cabinet Secretary for Health to give us those letters in consultation with the President of the Republic of Kenya. We will not go back to work until we get those blue, green, nice papers.
Mgomo huo wa wahudumu wa afya huenda ukalemaza utoaji wa huduma muhimu katika hospitali za umma iwapo serikali na baraza la magavana hazitatilia maanani matakwa yao. Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47, Nairobi.